Nataka nikuangalie mboma wapi?
Wazazi.
Ha?
Wazazi nyumbani.
Wazazi wako.
Mm.
Wazazi wako walichotwa michanga.
Mm.
Wazazi wako wote, baba yuko na mama.
Mm.
Naona mama mzee ambaye ni mfupi mnono.
Mm.
Huyu ndio baba yako. Alafu naona walichotwa michanga. Mchanga yao wakikanyanga ilichotwa na wachawi. Ndio maana wanalia miguu wote.
Mm.
Umesikia kitu kama hiyo?
Mm.
Wamewahi kueleza miguu?
Mm.
Yes. Ya pili kwamba boma yenu haiwezi kukaa kitu kizuri. Kitu kizuri kikitokea unapata ni kama ina struggle inaondoka.
Mm.
Eh?
Ni kweli.
Mama yako ana shida ya kifua.
Mm.
Amekueleza?
Ndio.
Na baba yako naye anakoanga sana.
Mm.
Hmm?
Mm. Ni kweli.
Hii yote ninaiona na ingine ni mchanga ilichotwa. Sasa walirokwa.
Mm.
Lakini kupitia wewe hiyo uchawi tunaua.
Amen.
Tunaua hiyo uchawi. Mimi si wale wahubiri nitaenda nyumbani mwenu. Siwezi toka hapa niende. Sasa nikisema naenda kwenu, wewe ni wa wapi?
Naomba.
Ushago ni wapi?
Kiu.
Eh?
Kiu.
Kiu Salama.
Usalama.
Sasa wewe ni wa Salama. Huyu naye ni wa Kakamega. Wewe ni wa wapi? Huyu ni wa Masinga. Masinga kule tunahakisha moto. Wewe ni wa wapi?
Saidi ya huko Katoto Mundoro.
Eh?
Mundoro. Katoto.
Wewe ni wa Katundu. Umwega.
Ni kwega.
Haya, huyu ni wa Katundu. Wewe ni wa wapi?
Makueni.
Makueni. Wewe ni wa wapi? Eh? Meru. Sasa huyu ni wa Meru, huyu ni wa sijui wapi, sijui huyu ni wa sijui Murang'a, huyu ni Kakamega. Mimi si, usidanganywe na watu wale unaona wanahangaika tu, wanasema wanaenda kwa manyumba zenu ushago kuchimba kutoa kitu. Hao ni waganga wa kienyeji, ni Biblia tu wameshika ya kujifunika. The true prophet hakuna siku atakwambia anaenda kwenu kuomba ama kung'oa vitu. Nabii alienda kwa watu kushukuru Mungu. Maana akikanyanga tu kunakuwa sawa. Sema amen. Lakini mtu atakwambia anataka kwenda kuchimba atoe chupa. Ay, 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 ay. Huyu ni muongo number 1. Hao ni waganga wa kienyeji wamebeba tu Biblia. Mimi natuma malaika kwa huyu aondoe ile jini iko huko, na kesho atashuhudia. Wale wako nyumbani hawajasikia mchanga, na Jumapili tukiinua vimbo nimwekelee yule mchawi anakufa na anakuwa sawa. Simple like that. That's why unaona Yesu mambo yote alifanya ilikuwa ni kama mfano kwa sisi. Yesu aliambia mwanaume mmoja, enda na mtoto wako ni mzima. Sema amen. Mimi naombea mtu hapa kwa TV anapona. Sema anapona. Sasa nini ingine unataka? Nini ingine unataka? Usidanganywe na watu ati wanatoka hapa waende Kitui kuchimba. Sikusema ukweli, na hao watu wanajanga hapa Sunday wote, nikisema naenda kwa kila mtu nitafaulu kweli? Muinue imani na msome Biblia, mjue vile Biblia inasema. Msiingizwe kwa uongo na mtu maana uko na shida. Shida yako peleka kwa kuhani wako, piga magoti kwa kuhani wako, kuhani wako akuombee, akikupatia mafuta kwambie ndo kamwake kwa mboma, peleka we mwenyewe ukamwake. Yule Mungu ako hapa ako Kisumu, yule Mungu ako hapa ako Kakamega, yule Mungu ako hapa ako Ukambani. Mbona umeacha ile maandiko inasema Mungu ako kila mahali? Kama utapeleka pasta kwako, yule anajiita pasta aende akashukuru. Sema amen. Si ati uende na pasta anajiita pasta kwenu, na mkifika anaomba chini kunatoka tortoise. Imetoka wapi na mama yako aliosha nyumba jana? Angalia masomo, mwambie wachanga kudanganywa kama mtoto. Am I talking to somebody here? Eh? Mtu anaomba anakuambia kuna kitu ilikuwa kwa nguo zako. Mimi nitamuuliza nani aliweka. Mwingine alishikwa njusi akiwa na paka. Sema paka. Paka mweusi. Ameweka kwa mbuti. Amekatakata paka ngapi? 4. Alafu walikuwa wanaenda kuombea mtu Malindi. Sema Malindi. Sasa kutoka Mombasa kwa barabara ya Malindi wakafanya nini? Wakasimamishwa na traffic. Kwa sababu na traffic wakawaangalia wakapita. Kupita mbele wakapata JCU. JCU ikawaambia barabara tunataka tusachi watu. Maana walishababu wanapita pita huko sana. Ka mbuti ikafunguliwa.
JCU kuinua hivi hapo chini kwa mguu, akapata paka ngapi? 4, na kisu na tuvitu tumefungwa na mayai. Wakaulizwa na JCU, mayai tunajua mnaweza kula. Paka kisheria ya watu wa forest, unaua paka kwa nini na iko hai? Wewe unajua simekufa. Mtasemea mbele kwa gazeti. Tulijulia hapo. Kuulizwa nyuma kuna nguo za mabishops wameweka kola. Hawa watu wameharibu majina sana. Ndio sasa mmoja akasema, ai, mimi ni driver, nimekombolewa, msiniweke kwa trouble ya hawa jamaa. Hawa jamaa wanatembea wakisema wao ni mabishops, wanadanganya watu. Hizi paka tumeua asubuhi. Driver akasema tumeua paka asubuhi, mayai tumenunua pale kwa barabara, walikuwa wanaenda kudanganya mtu huko Malindi, wachimbe, waseme hizo paka ni za huko. Kisha kikalipuka. Tell your neighbor, nimefika kwa Apostle Jeremiah. Fanya macho hivi, sema nimefunguka macho. Mimi najua shida inafanyanga mtu anaweza fanya anything good or bad, mradi usaidike. Sio ndio ukweli? So mama, wazazi wako ndio walirokwa, lakini Bwana ananiambia ameondoa hiyo.
Amen.
Alafu kwenu kuna madhabahu ya kufirisika.
Mm.
Mtu akiinuka tu anafirisika.
Mm.
Mtu akipata pesa inanyonywa, na ni nyinyi wote kwa familia.
Mm. Kweli.
Is that true?
Mm, kweli. Mm.
Kwa hivyo hiyo tumemaliza leo, na hiyo kesi tumefunga, na hiyo file tumepika stamp na tumerudisha kwa yule alilete, na nyinyi mmekombolewa as a family.
Amen. Amen. Amen.
Sawa sawa? Thank you very much. Now,
Ukitabiria yule, ukitabiria yule, ukiniambia nimshike mkono, pia hata mimi kuna hii nimekuwa nikisikia msukumo nitoe, lakini nikawa kwa ndoa kulikuwa na vurugu, hatuelewani sana, naona nikitoa nitapata mimba.
yeah? Uh-huh. Yes.
So kuna wakati nilijiconnect kwa TV ukaniambia nikemee roho ya kansa kwa hii matiti ya left, na nimekuwa nikisikia uchungu.
Oh. Yes. Oh, kuna wakati ulijiconnect kwa TV, nikakupigia simu, nikakutabiria, nikakwambia uchungane na roho ya kansa.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Na ni wewe nimeona kansa kwa ule.
Kwa ule.
Na vile nimeona kansa kwa ule, wewe ndio umemshika mkono.
Na bado sijatoa hata mimi.
Na wewe pia uko na shindano.
Mm.
Yesu na Maria. Hiyo ni confirmation vile ule amepona na wewe umepona.
Amen.
Sawa? Yako ina miaka 2?
Miaka inaelekea 4.
4. So ikiwa na miaka 2 ndio hiyo kitu iliingia kwako. Ikiwa na 2 years ndio hiyo kitu iliingia kwako.
Mm.
So enda utoe, hautapata mimba. Mimi ni zaidi ya daktari.
Amen.
Oh. Wewe kama unataka kupata mimba kuja kwangu. Unataka isimame kuja kwangu. Simple like that.
Sasa niangalie.
Kuna haja gani mshinde mkijisumbua? Nitakwambia tu. Unataka nini? Kunywa hii maji. Mwa, kwisha. Siku ile unataka mimba unakuja unasema toa. Mwa, unapata mimba. Sorry inaisha. Sorry inaisha. Oh. Eh?
Tu niangalilie juu ya mzee. Amekuwa akihangaika hapati kazi na ni pastor.
Mzee wako hana shida na kazi.
Mm.
Tatizo ni kwamba wakati mnapata vitu zenu amumweki Mungu mbele.
Mm. Mm.
Hiyo ndio tatizo kubwa kwenu.
Mm.
Wewe unaweza kujaribu sana kala unapata wewe mwaminifu, lakini mzee wako hana hiyo.
Mm.
Lakini kwa sababu huwezi msukuma hawe na hiyo, kitu tutafanya leo ni moja. Nitaomba Mungu aondoe hiyo roho na mtafanikiwa, na wewe uwe very careful. Pesa yote inapita kwa mkono wako, toa fungu la 10 ili ile pepo isipate nafasi ya kuingia, na uwe mwaminifu.
Na hii ministry yake maana ni pastor.
Itapanuka. Unajua that's why nimekuambia hamuko serious na Mungu. Sikutaka kutamka yeye ni nani. Unaelewa? That's why umeona nimeenda direct nikakwambia hamuko waaminifu kwa Mungu. Ile mali mnapata hamuko waaminifu. Unaelewa?
Mm.
Ya pili ni kwamba maombi yenu ni kidogo. Unaelewa?
Mm.
Unajua unaweza omba 2 hours lakini maombi yako ni bure, hakuna kitu umeomba. Na mwingine aombe 30 minutes, maombi iliyo na nia. Sema amina. Unaweza omba maombi mpaka mwingine ako kando yako anyamaze, aanze kusema Bwana na mimi kama huyo, mimi kama huyo. Maana maombi yako ina rutuba. Sema amina. Maombi ambayo haulalamiki mbele ya Mungu wakati uko na shida ama wakati una shida, haulalamiki. Mwambia Baba, ninashukuru maana ninaumwa na kichwa, lakini maana kwa mapigo yako unaponya. Mbingu inasimamanga kwa huyu mtu inasema huyu anajua haki yake, ponya yeye. Sema amina. Mtu ambaye anasimama kama hana pesa, anapiga magoti anamwambia Mungu nashukuru kwa sababu ninapumua, ninakula.
Ninaishi, ninasikia, niko na afya, lakini Mungu angalia, matirio ya hapa sina, nataka uniondolee, nikomboe na roho ya umaskini. Man, Mungu nataka kushukuru. Huyu ni mtu ambaye anaomba maombi. That's why unaonanga usiende maombi tu kwa sababu ni kwenda.